Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pia kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na kipindi chetu cha kila siku ya Ijumaa kabla ya khatibu hajapanda kwa ajili ya khutba, na tupo katika mwendelezo wa somo letu linalotaalaki na masala ya ndoa. Wiki iliyopita tulimalizia somo lililokuwa likielezea kuhusiana mwingiliano wa eda. Tulisoma mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na masala ya mwingiliano wa eda, lakini leo tutajifunza insha Allah kuhusu mada inayosema al-ihdadi. Fil ihdadi, katika somo la ihdadi. Al-ihdadi ni neno la Kiarabu linalotaalaki na masala yanayomhusu mama anayekaa eda na mambo ambayo anapaswa ayafanye katika kipindi cha eda na mambo ambayo hapaswi kuyafanya katika kipindi cha eda. Mwanamke anapokaa eda, mathalan eda ya kufiwa, ni mambo gani anatakiwa ayafanye wakati wa kipindi chote akiwa katika eda? Ilivyozoeleka mitaani huko katika jamii ya watu, mama anapoachwa mjane baada ya kufiwa na mumewe, huko mitaani kuna maelekezo mbalimbali na maelezo mbalimbali wanayopewa wajane baada ya kufiwa katika maisha ya kipindi cha eda, nini wanatakiwa wafanye na nini hawapaswi kufanya. Haya mambo huwa yanazungumzwa sana. Sasa ni vizuri pamoja na jitihadi zao za kutoa maelekezo kwa hawa mama wajane waliofiwa na waume zao, kwa namna walivyozoea wao, kwa namna wanavyoona. Sasa ni vizuri pia kama kuna mazuri wanayoyafanya, basi waongezee na haya ya kisheria ili yamfanye mama Muislamu anapokaa eda basi akae eda katika misingi ambayo haitakuwa na changamoto kwake wala haitakuwa na changamoto katika jamii ya watu wanaomzunguka. Kwa hiyo tunasoma hapa, alihdadu huwa ijtinabu almu'taddati ma yad'u ila jimaiha au yuraghabu fi nadhari ilaiha min azinati wat-tibi wat-tahsin. Al-ihdadu huwa ijtinabu almu'taddati, ni yale mambo ambayo anayopaswa kujiepusha nayo mwanamke anayekaa eda ya kufiwa.
Vitu ambavyo mama mjane katika kipindi anachokuwa amekaa eda, yale mambo ambayo mwanamke anapaswa kuyafanya na kujiepusha kuyafanya, ndilo somo hili tunalosoma leo, al-ihdadu, katika mambo ambayo yanataalaki na mambo ambayo mama anayekaa eda ya kufiwa anapaswa kujiepusha nayo kuyafanya katika kipindi ambacho anachokuwa amekaa eda. Mambo ambayo anatakiwa kujiepusha nayo ni ma yad'u ila jimaiha, ni kufanya mambo ambayo yatakayompelekea mama huyo kulazimika kufanya tendo la ndoa hali ya kuwa yumo ndani ya nini, ndani ya eda. Kujiepusha na kufanya vitu vitakavyopelekea yeye kufanya jimai ndani ya kipindi cha eda. Au yuraghibu fi nadhari ilaiha, au kujiepusha na vitu ambavyo vitakavyofanya mwanamke huyo kuonekana ana mvuto fulani kwa kuangaliwa. Haya ni mambo ambayo tunaendelea kuwatolea maelezo na tafafanua zaidi. Minazinati, miongoni mwa vitu ambavyo mwanamke anapaswa kujiepusha navyo vitakavyosababisha kuwa na mvuto, yupo katika eda akajiweka katika mambo ya kujipamba na vitu ambavyo vitasababisha kuwavutia watu, kumtamania, na yeye ni mwanamke akishawishika anaweza fanya nini? Akashawishika. Vitu hivyo minazaniati, minazinati, miongoni mwa mapambo, maurembo urembo. Mwanamke amekaa eda ya kufiwa, halafu anakutwa amevaa mahereni yale, amevaa mabangili, amevaa macheni, amevaa vitu mbalimbali vile vya mapambo mapambo, hivi vitu vya kumremba remba mwanamke. Unakuta mwanamke kapakwa, amejipaka wanja, lipstick, anafanyiwa makeup mwanamke, yupo katika eda, wanakuja watu wanamtengeneza manywele mle ndani, wanamsuka nywele nzuri zile, wanaziacha wazi timtim. Watibi, na kujiepusha mwanamke, miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kumletea mvuto ambavyo anapaswa kujiepusha navyo ni pamoja na kujipulizia pulizia manukato kila wakati, makrimu yenye harufu nzuri nzuri. Mtu yuko kwenye eda anatumia krimu, yuko kwenye eda anatumia perfume yenye kutoa harufu nzuri nzuri. Watahsini, na kujiweka smart smart kila wakati tu aonekane yuko katika mazingira fulani fulani ya kuvutia vutia. Hili jambo sheria ikaona iweke maelekezo maalum. Ndio tupo katika somo hilo la al-ihdadu. Al-ihdadu au fil ihdadi, katika somo la ihdadi ambalo ni al-ihdadu huwa ijtinabu al-mu'taddati. Al-ihdadu maana yake ni mwanamke kujikinga na kujiepusha, mwanamke aliyokaa eda kujiepusha ma yad'u ila jimaiha, kufanya mambo ambayo yatakayompelekea yeye kufanya jambo la jimai hali ya kuwa bado yupo katika eda, au yuraghabu fi nadhari ilaiha, au Kujiepusha, anatakiwa ajiepushe na vitu ambavyo vitakavyoweza kumsababishia mama huyo kuwa na nini, muonekano wa mvuto. Anapokutwa namna ya mwanamke amekaa eda kama vile ni mtu wa nini, wa kawaida. Hili jambo kina mama waliangalie vizuri, na sisi kina baba tuliangalie vizuri. Hakuna familia inayofiwa ikiwa ni familia kina mama tu, wasiwepo kina baba. Kwa hiyo na sisi kama kina baba tunapaswa kuwa wasimamizi kuhakikisha mama anayekaa eda ajiepushe, ajiwekee mipaka, na familia imwekee mipaka ya kuto kumweka katika mazingira ambayo anaweza akashawishiwa kwa mazingira yakampelekea ushawishi huo, yumo ndani ya eda na akawa ana mtu anayedili naye ndani ya kipindi cha eda. Lakini pia ajiepushe na ajilinde na kila kitu ambacho kitakachompelekea mwanamke huyo kuonekana muonekano wa mvuto, muonekano wa mvuto ambao utapelekea kwa mtazamaji atakapokuja na kumkuta katika mazingira yale yakampelekea kuvutiwa naye. Yupo katika eda akajikuta anaanza mawasiliano na watu, yupo katika eda anatoka nje anakwenda na anatamaniwa mpaka anatamanishwa, anakwenda nje kukutana na wanaume. Hivi vitu ni vitu ambavyo vinapaswa kwa mwanamke anayekaa eda ajiepushe nayo, ni pamoja na kujipamba, maurembo urembo haya, maurembo yale anajipamba mwanamke wakati anatoka kwenda kwenye masuala ya sherehe, kama tunavyoona katika familia zetu, wanapotoka familia zetu kwenda kwenye mambo ya sherehe, wanapotoka kwenda kwenye mambo ya sherehe na namna wanavyojipamba. Sasa muonekano ule wa mama anapotoka kwenda kwenye sherehe kwa namna anavyojipamba, halafu awe eti ndio mwanamke mjane aliyokaa eda, mazingira yale unachotarajia ni nini? Ni anajiweka katika mazingira ya mvuto, na akishajiweka kwenye mazingira ya mvuto, basi ni rahisi kushawishiwa, na kwa kuwa ni binadamu ni rahisi kushawishika, akajikuta katika mazingira yasiyoeleweka, anakuwa na mawasiliano ya kumsababisha ahitajie jambo hilo, kitu ambacho ndani ya muda wote ambao mama anakaa eda hapaswi kufanya vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo mambo ya urembo, kujipulizia manukato, mafuta mazuri, mapafumu yenye harufu nzuri nzuri, watahsini na kujiweka smart smart sana. Mtu yupo katika eda, lakini kama vile yupo ukumbini. Mazingira hayo katika Uislamu yanakatazwa. Kwa hiyo sisi kama kina baba ambao ni wasimamizi katika familia yetu, akitokea kama ni dada yako, kama ni binti yako amefiwa, unakwenda kumsalimia, unamkuta ndio yupo katika hali ya namna hiyo, mwambie hapana, masala ya makeup, mwambie nenda kanawe, futa kabisa vitu vya namna hiyo, uwanja futa, lip hizo futa, sijui lipstick futa, abakie katika ile hali yake nini ya kawaida.
Haya sio maana yake kwamba basi ndio ajiachie awe mchafu, manywele basi asisuke, yakae kama vile chizi fulani hivi, nguo basi asifue. Si maana yake hivyo. Atakoga kama kawaida, atavaa nguo maalum ambazo tutakazozielekeza hapa kwa mujibu wa sheria. Kwa anasema fayajibu ala almutawaffa anha zawjuha, hivyo ni wajibu kwa yule mwanamke ambaye aliofiwa na mume wake, antuhidda muddata iddatiha, ajiziwie kwa muda wote atakokuwa amekaa eda. Fala talbisu jamilan, asivae mavazi mazuri ya kumfanya aonekane kapendeza, yatakosababisha kuvutia watu, yatakosababisha kushawishiwa, na akishawishiwa kwa kweli binadamu naye atashawishika mavazi ya namna hiyo. Mama mkaa eda aliyofiwa eda ya kufiwa hapaswi kuvaa mavazi yale mazuri sana. Wala tatakhadhabu bihinai, wala katika kipindi hicho cha kukaa eda asijipake hina, iwe ile hina ya asli kutoka katika mti wa hina au hina ile ya nini ya special ambayo huwa wanachorwa maharusi, wanachorwa watu kwenye sherehe mbalimbali, asifanye hivyo ndani ya muda ule wa kukaa eda. Wala taktahilu, wala asijipakae wanja wa aina yoyote, uwe wa ndani, si wa chini, si wa juu, wote wasipake. Wanajua wenyewe namna wanavyopaka wanja. Wanja wa aina yoyote, mama anapokuwa amekaa eda haruhusiwi kujipaka wanja. Wala tamassu tayyib, wala tamassu tiba, wala hapaswi kujipakaa mafuta mazuri yenye harufu nzuri katika mwili wake, makrimu krimu yale ya kumfanya ang'ae zaidi. Yupo katika eda, hapaswi kufanya vitu vya namna hiyo. Wala talbasu hulya, wala sivae mapambo, ndio hayo macheni, mahereni, mabangili, mapete aina mbalimbali. Hapaswi kuvaa vitu vya namna hiyo. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tuhadda fawqa thalathati ayamin illa ala zawjin arba'ata ashhurin wa ashara. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yahillu limra'atin mu'minun billah, si halali kwa mwanamke anayemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wa bil yawmil akhir, na kuamini siku ya mwisho, an tuhidda fawqa thalathati ayamin, yani kujiziwia kujipamba zaidi ya siku ngapi? Tatu. Huyu hajafiwa. Mwanamke yoyote wa Kiislamu, sifa ya mwanamke wa Kiislamu isipite siku tatu yupo katika design hii moja tu, alivyoamka asubuhi mpaka linatua, yupo hivyo hivyo tu, hana cha wanja, hana cha nini, hajipulizii, si halali. Mtume alisema sio nini, si halali. Na maana kinyume chake ni nini? Ni haramu.
Ndani ya kila siku, ikiwezekana kila siku mwanamke anatakiwa nini? Smart. Haya yaliyozuiliwa kwa mwanamke anayekaa eda, ndio anatakiwa mwanamke maisha yake ya kila siku yawe hivyo. Sasa aje atamania kupaka wanja, kutamania kupaka lipstick, kupulizia manukato wakati imekaa eda. Alipokuwa hajafiwa mume wake yupo, alikuwa yuko zake kawaida tu, siku mbili tatu yupo zake kawaida, huoni wanja, huoni lipstick, huoni chochote. Sasa Mtume anasema si halali kwa mwanamke mu'min aliyemwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho kujizuia kujipamba ndani ya siku ngapi? Tatu. Si halali. Kinyume chake ni nini? Ni haramu. Kwa hiyo somo hili linatupa ya kupata fursa ya kuambia na kina mama ambao hawajafiwa na ume zao, na haya mambo yanayozuiliwa kwa haki na mama ni kipindi kile cha nini, cha eda ya kufiwa, lakini sio muda wa kawaida tu eti mama asijipambe. Zaidi ya siku tatu mwanamke hajatia wanja, hajapaka hina, hajavaa vizuri. Mwanamke anayemwamini Mwenyezi Mungu na Mtume, kama alikuwa na tabia ya kujiachia kwa mafundisho haya, basi tunaomba kina mama wabadilike. Waliopo wanasikia na wakawaambia na wenzao, mama wa Kiislamu anapokuwa nyumbani kwake asisubirie mpaka kutoka kwake kwenda kwenye nini, kwenye vikao, kwenda kwenye harusi, kwenda kwenye vikoba, kwenda kwenye mikutano, ndio namuona mama wa Kiislamu anapendeza. Hapana, hiyo mila na desturi ya kwenda kwenye vikao ndio mila na desturi ambayo mwanamke iwe hali yake nini ya kawaida ya kila siku katika maisha yake. Kwa hiyo siku tatu mwanamke wa Kiislamu kukaa bila kujipamba ni haramu. Itokee bahati mbaya siku moja atatoa, nilikuwa na mambo mengi, nilikuwa nafanya usafi, nilikuwa nafanya nini, sawa. Na ya pili na ya tatu vile vile tu, sio sawa. Kwa anasema la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tuhidda fawqa thalathati ayamin, si halali kwa mwanamke anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Kuweka hapa kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho ni angalizo. Haiwezekani Mtume aseme kwa anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, halafu mtu aone jambo la nini la kawaida. Hili jambo sio la kawaida. Mwanamke yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu na anaamini siku ya mwisho ajue kujipamba kwake ni jambo la nini? La lazima. Kuto kujipamba ni nini? Ni haramu. Kwa mama ambaye hajafiwa, mume yupo, kukaa zaidi ya siku tatu bila kujipamba ni haramu, si halali kwake. Anatakiwa awe smati muda wote, siku tatu. Lakini asema illa ala zawjin arba'ata ashhurin wa ashra, ila yule anayejiziwia kwa sababu ya kufiwa na mumewe, yeye anatakiwa ajiziwie kujipamba kwa vitu tulivyovitaja kwa muda miezi 4 na siku ngapi? Na siku 10. Yeye hana uharamu. Ina maana kinyume chake mwanamke anayekaa eda kujipamba kwake ni nini? Ni haramu. Kwa hiyo mwanamke anayefiwa na mumewe, kwa sababu ya kufiwa na mumewe, anatakiwa ajiziwie na kujipamba, ajiziwie na kujipendezesha, kujiweka katika hali ya mvuto, sawa, ndani ya miezi 4 na siku ngapi? Na siku 10.
Wala taktahilu, wala asipake wanja mwanamke aliyofiwa anayekaa eda ya kufiwa asipake wanja. Wala talbasu thawban masbughan illa thawba ghasbin, wala asivae mavazi yenye mchanganyiko wa rangi nyingi. Unajua nguo za kina mama nyingi zina mapambo maua maua ya mvuto mvuto, ila avae nguo ambazo hazitokuwa na nini, ziwe zile nguo fifififi zile zisizo nguo ya rangi moja. Kama ni white white tupu mwanzo mwisho, kama ni black black mwanzo mwisho, ili mradi tu avae nguo. Mtu hawezi kuvutiwa na nguo ya rangi moja, rangi moja kuanzia mtandio wake mpaka gauni lake nyeupe tupu, alafu utamuona mwanamke uvutio kwa lile, uwavutie watu. Kwa hivyo ni kitu ambacho hakipo. Lakini zile nguo za hapa picha ya nani ya ndege fulani hapa, ua fulani hapa nini, kama jinsi ilivyo nguo zao, vitambaa vyao. Unajua vitambaa vya kina mama ndio vina mambo mambo mengi kuliko vitambaa vya nani, vya kina baba. Manguo kina baba unaweza kukuta hata nguo lina picha ya chui. Wewe ushaona nguo ya mama ina picha ya chui? Kwa hiyo vitu vya design hii, mama wa Kiislamu anapokuwa amekaa eda ajitahidi kujiepusha na haya ambayo tuliyoyazungumza. Kama yajibu ala almu'taddati, kama ilivyo wajibu kwa mwanamke aliyokaa eda, imekuwa ni wajibu kwake mwanamke aliyokaa eda alla takhruja min baitiha, asitoke nyumbani kwake bila sababu yoyote. Wa in kharajat lihajatan, na kama atatakiwa kutoka kwa ajili ya haja maalumu, kuna dharura maalum imesababisha afanye nini, atoke, lazimaha alla tabita illa fi baitiha, basi inamlazimikia mama huyo atapokwenda aende, lakini afanye nini, asilale huko anapokwenda, ila aje alale wapi? Fi baitiha, baiti ambayo alladhi tufiya anha zawjuha, aje alale katika nyumba yake ile ile aliyokaa eda ya kufiwa na nani? Na mume wake. Kwa hiyo mwanamke akifiwa anatakiwa akae eda mle mle nyumbani kwake, kama nyumbani kwao na mume alipokuwa akiishi na mume wake, au nyumbani kwake alipokuwa anaishi na nani, na mume wake, akae eda humo humo. Lakini kama mazingira ya amani yatakuwepo kwa mwanamke huyo. Sawa, niliweka wazi na hili lisije likaleta nini, likaonekana kwamba limefumbwa zaidi. Niliweke wazi kwamba mwanamke ni wajibu akae eda katika nyumba ile ile aliyokuwa akiishi na nani, na mumewe, kama ni kwao ama kwake, akae eda humo. Kwa hiyo alla takhruja min baitiha, asitoke. Kutoka huku tunakuzungumza kuna maana mbili. Kuna kutoka kwa mtu anatoka nyumbani kwao, ana nyumbani alipofiwa anakwenda kwa nyumba nyingine, sawa? Au kutoka tu kwa haja maalum, anatoka Majengo hapa kwenda Kitangili, kuna sababu, kuna msiba, kuna harusi, kuna nini, ikalazimika kwa nini aende. Sasa ikiwa kama atatoka mwanamke anayekaa eda, ikiwa kama atatoka kwenda mahala fulani, basi sheria inasema hivi, Lazimaha alla tabita illa fi baitiha alladhi tuwfiya anha zawjuha, inalazimika kwa mama huyo huko alikokwenda kwa sababu ya dharura, kwa sababu ya haja maalum iliyompeleka huko, basi asilale huko, anatakiwa aende na afanye nini, arudi kuja kulala nyumbani kwake pale alipokaa eda kwa kufiwa na mume wake. Wahia bihi, nayo ndiyo nyumba ambayo humo humo ndani alimofiwa nani? Mume wake. Sasa ikija ikatokea mwanamke kulazimika kutoka, si kwa haja, imelazimika atoke, tunasema kama mwanamke atakosa amani, maana kuna mwanamke mwingine anakuwepo katika ndoa, anapata heshima ya familia mume wake kwa sababu ya nani? Ya ndugu yao yupo, hawana cha kumfanya, sawa. Kwa hiyo wanakuja, huyu anamwita wifi anacheka, lakini roho inafanya nini? Inamuuma. Huyu anamwita shemeji, lakini roho inafanya nini? Inamuuma. Shangazi anakuja. Kuna watu wengine, kina mama wengine wanaishi katika maisha hayo, anaolewa mahala, anapata tunu ya upendo kwa nani? Kwa mume tu, lakini kuanzia baba mkwe, mama mkwe, kina nani kina nani, wote hawana habari naye. Haya mambo yapo katika jamii yetu. Hasa mtarajia mwanamke wa namna hii analazimika kukaa kwenye familia fulani kwa sababu ya kuolewa na anapendwa na yule aliyemuoa tu, unatarajia baada ya kufa wale ambao walikuwa wanamtazama jicho baya watamtazama kwa jicho zuri? Sasa ikitokea mazingira namna hii, tunazungumza vitu ambavyo vipo, tunazungumza vitu ambavyo vipo. Kama hatujui kina baba, tuanze uchunguzi. Mke wako ulionaye nyumbani kwenu wanamchukulia vipi? Maana kuna mwingine tu mtu amekufa bado yuko hospitalini kule, ndugu yao kafa, anakuja shemeji, naomba funguo ya gari, naomba funguo ya chumba, utakaa humu humu, tunafunga kabisa, naomba sijui hati ya nyumba, naomba kadi ya benki. Yaani wewe umekufa uko mochwari kule tayari, kwa mke wako jamaa umeshamzingira. Haya mambo yapo. Sasa huyu mama kafiwa, na katika mazingira haya atakuwa na amani gani kukaa pale? Anakaa chumbani peke yake, wamekaa kule genge tu, wanafikiria namna gani wafanye kuhusiana na vitu vilivyoachwa na marehemu. Tena sasa akaja mtu maalum tu akatumwa, unakaa eda hapa au unakwenda kwenu? Anatumwa na mtu kwenda kumuuliza utakaa eda hapa au unakwenda kwenu? Kwa hiyo vitu vya namna hii, ikitokea mwanamke kufiwa, pamoja na sheria kusema kwamba mama atakaa eda pale alipofiwa, bado sheria inasema kwa mama huyu, kama mazingira hayatoruhusu ya yeye kuendelea kukaa eda mahala pale kwa watu ambao hana amani, basi ni vizuri mwanamke huyo aende akakaeda wapi? Kwao, mahala atapokuwa na nini? Na amani. Kwa hiyo kuna watu wanafanya makusudi kubughudhi watu wanapofiwa na waume zao, na wanajiona wao ni wana ndugu, wana haki, lakini kina mama wanaofiwa na waume zao katika jamii yetu na hasa katika sisi wenye mfumo wa kukaa eda, mara nyingi kina mama wana adha kubwa katika jamii wanazoishi. Kwa hiyo pamoja na kwamba anatakiwa akae eda pale pale nyumbani kwake alipofiwa na mumewe, asiondoke kwenda mahala popote ila kwa sababu maalum, na sababu zenyewe hizo anaruhusiwa aende, lakini asilale huko, arudi alale pale pale nyumbani kwake. Basi ndio maelekezo hayo ya sheria yanavyoelekeza na kutupa mwongozo kwamba asikitoka kama ni ndani ya mji huo huo, basi anaweza akatoka kwenda, lakini akimaliza mambo yake ya huko anageuza na kurudi kulala pale pale nyumbani kwake. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotoa majawabu liman saalatuhu, kutokana na yule mama aliyemuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam an tatahawala ila baiti ahliha baada wafati zawjiha. Alitaka kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya suala la kuhamisha makazi, ya kuhama kutoka pale mahala alipokuwa kaishi na ahamie kwao baada ya kufa kwa nani? Kwa mumewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, imkuthi fi baitiki alladhi ataki fihi na'yu zawjiki hatta yablugha alkitaba ajala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, imkuthi fi baitiki, kaa eda yako hapo hapo katika nyumba yako, alladhi ataki fihi na'yu zawjiki, mahala ambapo ulipopata taarifa ya kifo cha nani? Cha mume wako. Kaa hapo hapo hata yablugha alkitabu ajalahu, mpaka muda wa sheria ya mwanamke kukaa eda utakapokwisha, ambayo ni miezi mingapi? Miezi 4 na siku 10. Sasa hapo ndio utafanya nini? Utaondoka kwenda kuishi kwa ndugu zako baada ya kufa kwa mume wako. Lakini kipindi ambacho amekufa mume wako, unatakiwa ukae eda nyumbani kwako hapo hapo taarifa msiba ilipokukuta na ukakaa eda hapo, kaa hapo hapo mpaka mwisho nini wa muda wa eda yako. Lakini kama pakiwa na nini? Na amani. Kama amani haitakuwepo, basi mwanamke kwenda kukaa kwao ni bora zaidi kuliko kukaa mahala ambapo mume tu kafa. Sasa kuna hiyo mtu anakuja kuhojiwa mama wakati mume amekufa. Kuna wengine anakuja hospitalini anamwangalia ndugu yake, anaanza kumkatia nini tamaa wiki moja kabla, huyu jamaa inawezekana wakati wote akaondoka. Alafu anakuja, shemeji, vipi hivi ile nani kadi ya gari ile anayo nani ile? Ndugu bado yuko wapi? Hospitalini. Ameshakatiwa tamaa, ndugu anakuja kumfuata nani? Mke. Ile kadi ya gari sijui iko wapi ile, tunataka tuangalie kama inadaiwa bima, inafanya nini, sawa. Na kama kuna kadi ya benki basi twende tukananii tukatoe hela kidogo, najua mambo haya, vitu kama hivyo katika jamii yetu vipo. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapokaa katika maisha haya, ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupa maelekezo ya wasia. Wasia ni kitu muhimu. Wewe unapoishi katika maisha yako, una shughuli zako, una harakati zako, una ndugu zako, una jamaa zako, una familia yako, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema asilale mmoja wenu ila ameweka wasia wake kwenye nini? Kwenye mtego wake. Yaani ikitokea tu watu wanakuja marehemu katika jambo fulani alitoa mwongozo huu na huu na huu na huu na huu. Kwa hiyo tunapoacha kutoa miongozo kwa kutokujua uwajibu wa jambo hili, nilisemea na hili kwa sababu tumeingia kwenye jambo hili limegusa, basi niseme na hili. Tuliojaliwa kuwa hai, tupo hai, kuna mambo ambayo tunatakiwa tuanze kuweka wasia mapema. Toa maelekezo yako mapema wakati bado upo hai na una akili zako timamu. Weka wasia wako. Mimi kama Mwenyezi Mungu atanichukua, maelekezo yangu ninatoa kuhusu jambo fulani likae hivi, 1 2 3 4 5. Gari yangu apewe mama yangu, sawa. Nyumba yangu ya Kitangili apewe baba yangu. Wanangu na mke wangu ni nyumba tatu zilizopo sijui mahala fulani, na hivi na hivi na hivi na hivi. Toa wasia nini mapema, andika. Lakini mahala pengine Mtume anasema hakuna wasia. Wasia anaotoa mtu uwe ni wasia ambao hautagusa wale ambao wanahusika na swala lini la kurithi. Wale wanahusika na masuala ya kurithi hawapaswi kuandikiwa nini wasia, kwa sababu wao wana mafungo yao maalum. Yale mambo mengine mengine, mtapeleka hela msikitini, mtafanya hivi, mtafanya fanya hivyo mapema, na wanaikudai na wanaowadai. Itarahisisha sana hata kipindi mtu amefariki, yale mambo kusimama hadharani, jamani, kama kuna mtu animdai marehemu wakati mwili yuko hapo. Lakini kama utajenga utaratibu wa kuandika ukawa nayo bana kitabu maalum, kuna maeneo ambayo kule unapokwenda kuficha vile vitu vyako nini nyeti vile, basi kuwepo na kila ukikopa mahala au umemkopesha mtu, andika, weka katika dokumenti muhimu. Mungu anakuchukua, hauwezi kudhulumu wala kudhulumiwa, hauwezi kufa na deni, kwa sababu wakifungua kwenye ile notebook yako ya mambo ya msingi watakuja kugundua kwamba tarehe 28 ya mwezi wa Shawwali nilimkopesha fulani shilingi 200,000. Tarehe 6 mwezi wa pili nilikopa milioni 3 kwa fulani, sijazirejesha. Jenga tabia, ukikopa andika nimekopa, ukilipa andika fanya nini nimelipa, tarehe uliyokopesha, tarehe uliyofanya nini uliolipa. Kwa zile ambazo zitakazokuwa wazi, maana yake hujafanya nini, hujalipa. Ukifa inakuwa rahisi watu kuweza kufuatilia masuala hayo kwa njia nyepesi. Kwa hiyo kutokana na hoja hiyo ya mama huyu aliyokwenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufiwa na mumewe, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia kwamba imkuthi fi baitiki alladhi ataki fihi nayo zaujiki hatta yablugha alkitabu ajala, kwamba kaa hapo hapo eda yako katika nyumba ambayo taarifa za kifo cha mume wako zimekukuta hapo mpaka muda wa eda utakapofanya nini, utakapokwisha. Qalat, yule mama akasema, fa'taddat fihi arba'ata ashhurin wa ashara, kwamba akakaa eda mama huyo katika nyumba ile alikuwa akiishi na mume wake kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Haya ndiyo mambo ambayo yalihusika na somo letu la leo, al-ihdad, somo ambalo linalohusu miiko ya kina mama wanaokaa eda za kufiwa, mambo ambayo hayapasi kufanywa katika kipindi cha muda wote wanapokuwa wamekaa eda. Haya ndio maelekezo ya sheria. Kile maelekezo ya mitaani huko, mmesikia hapa kwamba mwanamke akifiwa na mumewe anapokuwa amekaa eda asilale kitandani. Mmesikia habari hizo? Naam, tumesoma habari hizo. Lakini huko mitaani huko unamkuta mama kwa muda miezi 4 na siku 10 eti analala kwenye nini? Kwenye ufuo alioshewa nani? Mume wake, hapo hapo mpaka miezi 4 na siku ngapi? Na siku 10 na katika. Hiyo ni adhabu. Lingekuwa ni sheria, Mtume sallallahu alaihi wasallam angelisema. Si tunaona majumbani kwetu wazee, eh? Kuna haja tena litokee nyumbani kwetu, alafu umkute ndugu yako, dada yako au shemeji yako analala chini tu, yapo yaliyozuiliwa. Hakuna kujipamba ule mpambo wa kutoka kwenda kwenye sherehe, kusuka nywele vizuri, akazifunga funga nywele madude, lipstick, wanja, hina, hereni, sio nini. Mwanamke mkaenda yupo kama yani kama vile bi harusi. Kitu hichi hakiruhusiwi. Lakini pia tumesoma hapa mwanamke ambaye hajafiwa asijizuie kujipamba ndani ya siku ngapi? Siku 3, si halali. La yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tuhadda fawqa thalathati ayamin illa ala zawjin arba'ata ashhurin wa ashara. Kwa hiyo kuna watu ambao kina mama anaweza akajizuia na kujipamba kila siku, namkuta yuko vile vile tu, ukienda ukirudi yuko vile vile tu, lakini utakuja kumuona kuna kikao cha harusi, siku za tamisiba wana sare, na kina mama wa Kiislamu wameiga na wao wanakata sare kwenda kwa wapi? Msibani. Wanakwenda kupendeza msibani, wamevaa na sare. Tunasema kwa sababu ndio somo linalohusu mtu anavaa sare, ameulamba anakwenda msibani, lakini akiwa nyumbani kwake, nje ya msiba, nje ya harusi, nje ya ukumbi, kila siku nguo ni hiyo hiyo, hana wanja, hana mafuta, hana kujipulizia, hana chochote, yuko vululu tu. Sasa siku 3 mama wa Kiislamu kukaa, kujizuia, kujipamba si halali kwake, ila yule aliofiwa na nani? Na mumewe, ndio anatakiwa ajizuie kujipamba ndani ya siku miezi 4 na siku ngapi? Na siku 10, kujiweka katika mkao ambao atatamanisha watu, ikasababisha akashawishi watu na watu wakamshawishi na yeye akashawishika. Vitu vya namna hii sheria inazuia kwa Muislamu, mama wa Kiislamu asiwe katika mazingira ya uchafu na mumewe yupo hai. Anatakiwa mwanamke ajizuie kujipamba akiwa amefiwa, na kama atakuwa hajafiwa basi isizidi siku 3 mwanamke yuko ovyo tu, hapana. Kwa hiyo inshallah, kutokana na muda leo tumejifunza haya ambayo anapaswa kujikinga nayo na anayopaswa kuyafanya mwanamke anapokuwa amekaa eda kwa mujibu wa sheria ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Somo letu hili litaishia hapa inshallah. Wiki ijayo tukiwa hai tutajifunza kuhusiana na mada fi nafaqat, inahusu masuala ya matumizi. Sasa hili nimeingilia hapa kwa sababu tulikuwa tunasoma masuala ya eda, lakini lengo kuu na somo letu kubwa tulikuwa katika nini, masuala nini ya ndoa, mambo ya matumizi, ni nani mwenye haki ya kutoa matumizi katika familia.
Wallahu wa rasuluhu a'lam. Al-Fatiha. Arrahmani rrahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.